Wendawazimu wameoza akili na polisi wetu wanafuata masharti ya vichaa bila kujielewa.
Kuna mashine ya kupima akili, yani how do we measure brain capacity?
Sijajua, labda atakuwa anatueleza. Wacha tuweze kuzungumza na Bwana Mwita kwa haraka tu, naona hapa studioni anapiga.
Sawa.
Hujambo Bwana Mwita kutoka maeneo ya Tanzania, Tarime. Naam. Hello.
Habari studio.
Salama sana Bwana Mwita, hujambo? Labda siku yako imekuwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, siku imeenda vizuri
Naam.
na tunaendelea na maombi ya mfungo kwa ajili ya kuombea taifa.
Labda tu kwa kujitambulisha kwa mwana M04 TV anayekutazama wewe, labda unaitwa nani, ambaye labda ndo mgeni ametujoin siku ya leo. Jitambulishe tu labda ndo tuendelee na mjadala kwa haraka tu tafadhali.
Mimi naitwa Robert Mwita, natokea Tarime, maeneo ya Sirari.
Naam.
Ndio.
Aha. Robert, tunaposema kwamba labda umeanza kwa kauli moja kwamba mnazidi kufunga na kuombea nchi, labda wewe ni mmoja wa waumini wa Bwana Gwajima wa kanisa la Gwajima?
Hapana, mimi sio muumini, mimi ni Mwadventista Msabato.
Asante sana. Naam, nafurahia, nadhani ni huyu Bwana Robert tulikuwa tunazungumza naye kuhusiana na swala la kanisa na dini. Kwa ningependa labda uweze kunipa hoja yako, serikali kuweza kulifunga kanisa linaloongozwa na Bwana Josephat Gwajima. Unaonaje hoja hii kakangu, wewe kama Mtanzania?
Tukiongea habari ya serikali, kama nilivyowahi kusema kwenye mjadala uliopita, nikasema Mungu alipoumba alianza kwanza kuwaambia watu kufanya ibada, alafu kisha ndo akawapa utawala.
Naam. Naam.
Sasa kama Mungu anasema yeye ndiye mwenye mamlaka zote, mamlaka zote zipo chini ya Mungu. Mungu ndiye afaaye kuabudiwa, kusifiwa na kuinuliwa.
Naam.
Sifa zote ni za Mungu. Na Mungu anasema mimi Mungu ni Mungu wa haki.
Ndio.
Sasa tunapokuja kuangalia maandiko yanasema nini? Yanasema nini juu ya watumishi wa Mungu? Watumishi wa Mungu ni watu wa kukemea uovu.
Ndio.
Ikiwa ni watu wa kukemea uovu, sioni kama Josephat Gwajima alizungumza siasa, maana alikuwa anakemea uovu, alikuwa anasema mambo yanayotokea ni uovu. Kuua watu ni uovu, kuteka watu ni uovu, kutesa watu ni uovu, kuwanyima watu haki ni uovu, kusema uongo ni uovu. Uovu ni uovu ni uovu, nao watendao hayo ni waovu.
Naam.
Kitendo cha kufungia kanisa ni kitendo kibaya. Kufungia kanisa, maana inasema Mungu anasema wakusanyikapo wawili watatu kwa ajili ya jina langu, mimi nimo kati yao, mimi nipo katikati yao. Sasa ikiwa utawafurusha hao watu wasiendelee kukusanyika, maanake umemfurusha Mungu.
Naam.
Nini tafasiri ya taifa kama mkiamua kumfukuza Mungu? Maanake mmekosa hekima, maanake mnakosa ulinzi. Ulinzi wa kweli watoka kwa Mungu, hautoki kwa binadamu. Mungu peke yake anasema msiwaogope wawezao kuua mwili, bali hawaziui roho, bali muogopeni Mungu anayeua mwili na roho.
Naam. Naam.
Roho zatoka kwa Mungu.
Ndio.
Maana Mungu anasema mimi Mungu ni roho, Mungu ni roho, na waniabuduo waniabudu katika roho na kweli.
Aya, naam, labda nikupeleke kwenye hoja tu nyingine, manake kwa leo utaniruhusu muda kakangu unaenda mbio sana.
Wewe kwa mtazamo wako kama mwana Mtanzania, ile haki ya kuabudu kwa uhuru unahisi kwamba imekiukwa kwa serikali kuweza kuwanyima waumini wa matawi takriban 2000 wa kanisa la Gwajima kuweza kutoingia makanisani na kuweza kuabudu? Unahisi kwamba haki zao zimeweza kukandamizwa na serikali kwenye kuabudu?
Zimeweza kukandamizwa kwa sababu watu wanapaswa kuabudu.
Naam.
Hiyo iko very clear kwamba wewe unamzuia mtu asiabudu, tayari umekandamiza makanisa 2000. Yaani kosa la mtu mmoja haliwezi kuhukumu jamii nzima. Kwamba leo kwa mfano tutolee mfano kwamba labda mimi ni baba wa familia nikakosea, watakamata familia yangu yote?
Naam.
Si watanikamata mimi peke yangu wakanishtaki kwa makosa yangu?
Ndio.
Sasa familia inahusikaje? Kwa nini ufungie watu wengine chukueni ambaye mnahisi ana makosa, mwache watu waendelee na huduma.
Naam.
Sasa nilitaka kusema kwa mimi napenda kusema kwa ushahidi wa maandiko.
Naam.
Kukemea wafalme wanaotenda uovu sio kosa wala sio siasa. Ni kazi ambayo inafanywa na watumishi wa Mungu.
Naam.
Tukisoma katika kitabu cha Hesabu 16:26 anasema, akasema na makutano na kuwaambia, nawasihi andokeni penye hema za hao watu waovu, wala msiguse kitu chao chochote, msiangamizwe katika dhambi zao.
Ndio.
Na ukisoma katika Samueli wa kwanza 2:9 anasema yeye atailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani, maana kwa mguu hakuna atakayeshinda. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda. Kwa hiyo serikali inatumia nguvu, watu watatumia maombi. Mungu anasema kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
Ndio.
Katika Samuel wa pili 4:11 anasema basi wapo watu waovu wamemuua mtu mwenye haki kitandani mwake. Je, sasa nisitake zaidi damu yake mikononi mwenu na kuwaondoa ninyi katika nchi?
Naam.
Na tukienda katika Mambo ya Nyakati 2:19-2 nasema Yehu mwana wa Hanan mwonaji. Mwonaji manake ni nabii, sio? Unanielewa hapo?
Nakuelewa kakangu.
Mtu mwenye maono, mtu ambaye anapokea maono kutoka kwa Mungu, akatoka kwenda kumlaki, akamwambia mfalme Yehoshafati, je, imekupasa kuwasaidia waovu na kuwapenda wamchukiao Bwana? Kwa ajili ya hayo ghadhabu hii juu yako itokao kwa Bwana. Huyu ni mtumishi wa Mungu, anakwenda kumwambia mfalme kwamba kama hao waovu unaendelea kuwakingia wewe, unawalinda, unashirikiana nao wanaoangamiza watu wema, ghadhabu itokao kwa Bwana ghadhabu itokao kwa Bwana itakuwa juu yako.
Naam.
Sasa hayo ni maandiko. Ukisoma katika Mithali 3:33 inasema laana ya Bwana hii katika nyumba ya waovu, bali huibariki maskani ya mwenye haki. Maskani ya mwenye haki ni mtu wa namna gani? Nyinyi mnakaa studio hapo, sio kwamba mnapenda kukaa tu muongee haya mambo, ni kwa sababu Roho aliye ndani yenu anawaambia hakuna haki, semeni. Mungu alisema mkizuia watu kusema mawe yatazungumza. Yesu alisema alipokuwa katika Bethlehem, alisema mkizuia mawe haya yasizungumze, hakika mawe yatapaza sauti. Mkizuia watu hao wasizungumze, mawe yatapaza sauti. Sasa sauti zimekuwa nyingi, vilio vimekuwa vingi vingi. Wanasema sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa haki ndio inawasukuma ninyi kusema. Roho wa haki anawakeleketa. Mnakuta tu nasema, na kuna watu unaona wanaandika tu ujumbe, wengine wanaandika tu hata hawaelewi wanaandika nini. Mimi nasema wapumbavu hushabikia upumbavu na uovu, kwa sababu mtu anaandika Ninyi hamna kazi ya kufanya, ninyi sijui mtuache sisi tumefanya nini. Hakuna mtu yeyote mwenye akili timamu lazima aungane na wanaopinga uovu, kwa sababu swala la kuteka watu, kuuawa watu, watu wamekufa, wanaokota watu wamekufa, wanafanya nini, hili si swala la chama wala si swala la mtu. Kuna maana CCM anaitwa Chochoria, Chongoria, sijui Chongoria, mpaka leo ni siku ya karibia miezi miwili inaenda watatu, amepotea, amechukuliwa katika mazingira yasiyoeleweka, hadi leo hajulikani alipo. Watu wako kimya huko tu hawasemi, eh?
Naam.
Wanachadema ndio usiseme, day to day wanatokea mara wamepigwa, wamevunjwa, wametupwa, wamefanywa hivi, wamepelekwa kule. Haya, kiongozi wa mtumishi wa Mungu Father Kitima amepigwa katikati ya maaskofu ya baraza la maaskofu kwenye makao makuu, amefanyiwa amepigwa karibu kufa. Mungu akasimama naye, maana anasema mimi nitasimama na wenye haki yangu, wenye haki wangu, eh?
Naam.
Haya, kuna pasta mmoja kule Arusha ametekwa, ameenda ametupwa kule nini wanaita Sanya, sijui Sanya juu, ametupwa, alikuwa anapigwa tu, kisa alitabiri sijui nini, siwezi kusema kwa sababu nilisikia tu alitabiri. Sasa yale maneno aliyotabiri siyakumbuki.
Naam.
Eh? Kuna huyo Josephat Gwajima anachofanyiwa ni wakati wa kuungana ili tuweze kupambana na yule anayetaka kutugawanya, sio wakati wa kunyoosha kidole kwamba kwa sababu ule udini, tusiingize udini kwenye hili, tuseme ni wakati wa kushikamana. Maana baada ya kuisha hao tuseme kipindi cha nyuma walikuwa wanapotea wana upinzani wa Chadema wanaonekana wamepotea, wametekwa, wamechukuliwa, wamepotezwa.
Naam.
Sasa wana CCM huyo Chongolia ni mwana CCM tena mjumbe wa kamati wa halmashauri kuu ya taifa, kapotezwa, kaenda haijulikani alipo mpaka leo.
Naam.
Familia imeshasubiri hadi imechoka. Na maneno haya ninaomba tu niseme hivi, unaponyamaza kimya, kesho ni kwako.
Naam, naam.
Baada ya kuisha, aliyekula mtu akishakula nyama ya mtu atakula wa nje, wataisha, atarudi ndani mwake, atagundua kumbe hata kwetu huku kuna nyama tamu za kula, ataanza kuwala na ninyi.
Naam.
Tupaze sauti wote, iwe ni Mkristo, Muislamu, pazeni sauti. Baada kama ni Ukristo unasulubiwa, ukimaliza hapo ataona hawa wameisha. Kuna Waislamu pia wananipinga, watashughulikiwa. Sasa tusisubiri hiyo shughuli ianze wakati wengine waishanyamaza, wameisha, wakusema wameisha. Tuseme, tupaze sauti wote kwa ajili ya kukemea maovu. Kazi ya utumishi wa Mungu ni kukemea maovu. Naomba niwakumbushe watumishi wa Mungu popote mnaponisikiliza, kazi ya watumishi wa Mungu ni kukemea maovu, waonye, wakaripie, wafundishe. Ndo kazi ya watumishi wa Mungu, si kwamba eti waogope wafalme. Mfalme akose hapo, nenda kamuonye. Samuel alienda akamwambia Sauli, roho mbaya imekujaa na Mungu ameukatalia mbali ufalme wako.
Naam.
Kwani yule alikuwa ameingiza siasa na dini? Si alienda kwa ajili ya kutumika? Maana Mungu kazi yake kemea uovu. Na usizani kwamba hata mtumishi wa Mungu akiuawa kwamba Mungu haoni. Mungu anaona. Kwani Petro aliyembatiza nani huyu alikuwa Yohana Mbatizaji alimbatiza Yesu. Mwisho wa siku alikatwa kichwa na kikawekwa kwenye kombe na Herode. Eh?
Naam.
Kichwa tena, binti yake anamwambia utafanya nini? Ninataka nikicheza vizuri utanifanyia nini? Akamwambia utakachotaka nitakupa mimi, nimekuapia. Akamwambia nataka kichwa cha Herode katika birika, katika nini ile tunaita ile katika birika,
Naam.
katika kombe, no, katika kombe.
Naam.
Herode alimkata kichwa nani? Yohana Mbatizaji. Kweli akapeleka pale kichwa kwa ajili ya kufanya kile kwamba kwa sababu nimemwapia, na hata anaenda kukata, hakukata huko ana furaha, lakini alisema kwa sababu nimemwapia siwezi. Wakati wa nyuma hapo watu walikuwa kiapa, lazima ukitekeleze kiapo. Sasa watumishi wa Mungu wakipatia magumu, Filipo ambaye alikuwa ni mtumishi wa Mungu alikuja hadi Ethiopia wakati anafanya mahubiri akambatiza mtu mmoja Mkushi wa Afrika. Sisi tulikuwa tuna jina letu tunaitwa Wakushi, sio nambili.
Ndio.
Amembatiza. Baada ya hapo ameenda kuuawa kaskazini mwa nini, kaskazini mwa Asia, ndo ameenda kuuliwa pale tena, alining'inizwa kichwa juu miguu chini, akanyongwa, akauawa.
Mhm.
Petro vile vile. Kwa wapigania haki wanakufa, si kwamba vifo vyao vile wanaonekana kufa vifo vya aibu, sio kwamba Mungu haoni.
Mhm.
Mungu anasema kikombe hichi unapaswa ukinywee. Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu, Alisulubiwa msalabani kwa mateso makali na akadhihakiwa, na watu wanashangilia msulubishe.
Naam.
Je, alikuwa na kosa gani? Hakuwa na kosa lolote. Wapigania haki siku zote waovu waogopa na kuwapinga wapigania haki, na silaha peke yake wanaoiamini juu ya wapigania haki ni kuwaua, ni kuwadhuru, ni kuwafanya kama wanavyofanywa saizi, wanapewa makesi ya kijingajinga yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Maana yake ni kwamba wanapambana na haki ya Mungu.
Naam.
Lakini Mungu anasema katika kile kitabu cha
Naam.
katika kitabu kile cha Mithali anasema laana ya Bwana ii katika nyumba ya waovu, bali kuibariki maskani ya mwenye haki. Sio kwamba ukifa basi ndio kwamba eti haubarikiwi. Yaani ukishakwambia ubariki maskani ya mwenye haki, maskani yako ni pale roho yako ilipo. Biblia inasema hivi, ilipo hazina yako ndipo ilipo roho yako.
Ndio.
Kwa hiyo kama hata utakufa kwa kuipigania haki, ilipo hazina yako ndipo itakapokuwa roho yako. Na Mungu huwabariki wenye haki, watu wanyoofu wa moyo, wanaopigania kweli, wanaoipambania kweli, nayo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli.
Naam.
Sasa wewe uovu unatokea usemi, yanatokea watu wamekufa usemi, wewe unasema mimi ni mtumishi wa Mungu na unajiita mimi mtumishi wa Mungu, sifungamani na siasa. Kwani yani watu uovu ukitokea, kwani mtumishi wa Mungu kazi yake ni kukemea uovu ama kazi yake ni ukikemea uovu ndio siasa?
Naam, Bwana Robert Mwita, ningependa nikuulize tu labda swali ambalo litakuwa linaleta tofauti kidogo. Hali itakuwaje iwapo basi mtumishi wa Mungu Gwajima anatumia nafasi hii kuweza kujitambulisha haswa kisiasa? Itakuwaje basi kama itakuwa sivyo ndivyo tunavyodhania kwamba labda anakashifu ni sawa, watu hawafai labda kutekwa nyara na watu hawafai labda kunyimwa haki ya kuabudu, hilo ni sawa. Basi itakuwaje iwapo msimamo wake utakuwa unabadilika kisiasa na kuweza kupelekea kivingine? Unahisije labda adhabu ambayo labda ingeenda kwa wanao mshtumu huenda ikamjia yeye, ama itakuwaje basi?
Samahani kidogo kwamba Gwajima angeweza
Itakuwaje basi hali iwapo basi Gwajima ndio anashtumu ni sawa, ndio anakashifu yale maovu ambayo serikali inatenda kwa niaba ya wananchi wake. Itakuwaje hali iwapo basi mwisho wa siku tutapata kujua kwamba alikuwa anakashifu lakini alikuwa na interest ya kuweza kumsongeza kisiasa?
Gwajima kwanza hajakashifu, pili hajashutumu, tatu hajamtaja mtu indirect, ila isipokuwa amesema hata yeye kwenye maelezo yake anasema serikali yangu haiwezi kuwa watekaji, chama changu hakiwezi kuwa watekaji, polisi hawezi kuwa watekaji, usalama wa taifa hawezi kuwa watekaji, jeshi la wananchi haliwezi kuwa watekaji. Akataja majeshi yote akasema kama yupo mtekaji ni muovu anayejificha tu katika kivuli cha mtu ambaye anaamini ana sauti na ana nguvu. Na mwisho Gwajima akasema atakayenipinga ndiye mtekaji. Kwa kinachoendelea tunapaswa kutumia akili zetu kuelewa kwamba atakayempinga Gwajima ndiye mtekaji. Gwajima alimalizia kwa kusema hivyo. Sasa kwanza Gwajima hajamshutumu mtu, hajamtukana mtu, hajaenda mimi kwa upande wangu hajaenda kinyume chochote, kwa sababu hajasema jamani, tukafanye tukaandamane tuwapinge hao watekaji, hapana. Twende tukafanye fujo, hapana. Hajasema kitu chochote. Yaani ukisema uanze kumhukumu Gwajima kwa lolote haiwezekani. Ikiwa Gwajima basi anatafuta fursa zake za kisiasa, lakini kinachotakiwa sisi ni mtu aseme ukweli. Nyinyi mnavyosema hapo ukweli, hata kama chombo chenu pia kitakuwa kwa sababu kinawaamini kwamba mnasimamia ukweli, haimaanishi kwamba basi msiseme ukweli ili kwamba kwa sababu chombo chenu kitakuwa. Maana yake mtu yeyote, hata King Martin Luther mpaka leo amekufa miaka mingi, mimi sipo duniani, huenda hata wazazi wangu hawajakuwepo duniani, lakini leo tunamjua Martin Luther King kwamba alipigana mpaka leo kanisa la King la KKT, kanisa la Kiinjili la Kilutheran ni kanisa ambalo limeanzishwa na Martin Luther Jr. ambaye Kazi yake kubwa alikuwa akipigania usawa wa watu weusi na dhidi ya wazungu, na mwisho wa siku tumekuja kuona mpaka tunapata rais ambaye asili yake ni Afrika Mashariki, lakini hayo ni matunda ya Martin Luther King waliokuwa wakipigania haki ya usawa, ubaguzi wa rangi na vitu kama hivyo waliweza kupigania, kwani wale si walikuwa viongozi wa kidini, walikuwa wanapingana na serikali juu ya uovu wanaofanya. Leo watu ambao wamerithi dini kutoka kwa wale wale ambao wamekuja kutoka kwamba walikuwa wanajiita Protestant. Protestant ni watu wanaopinga, waliokuwa wanapinga maovu yanayofanywa na serikali, na wengine walikuwa wakipinga maovu yanayofanywa na kanisa. Ndo leo watu wako humo ndani, lakini wamejificha, wanajificha kwenye mwamvuli wa kusema sisi hatupingani na serikali, ni kuingilia siasa, wakati waanzilishi wa hayo makanisa walikuwa wakipinga vitu kama hivyo. Kwa hiyo iwe Gwajima anajiinua kisiasa ama anajiinua kiumaarufu, lakini tunaangalia the point, Gwajima anazungumza ukweli tu. Yaani hata kama angekuwa ni mchizi, angekuwa ni mweu, issue ni ukweli unaomweka mtu huru. Ukimuuliza yoyote atakwambia Gwajima amezungumza ukweli. Sasa unaowauma ukweli ni wapi?
Naam.
Wale wanaowauma ukweli ni kwa nini waume? Maana alisema tukemee uovu, akashauri. Je, kwa nini msiseme sisi hatutaki ushauri wa Gwajima, sisi hatutaki kukemea uovu, au mkae kimya? Kwa sababu anasema hata kimya ni jibu. Lakini hii mara funga huku, fanya hivi, tafuta hivi, kamata huyu, fanya vile, nini hivi. My brother, tuna vitu ambavyo Afrika Mashariki, na nawashauri mimi naipenda sana Afrika yangu. Afrika naipenda sana.
Ndio.
Na huwa nasema tu mimi elimu yangu tu imekuwa ni ndogo, lakini ningekuwa na elimu kubwa ya kuweza kuzunguka hata Afrika hii, ningezunguka nafanya na najaribu kupambana kwa ajili ya kuhakikisha viongozi wa Afrika wanatuonyesha utofauti wa wazungu na utawala wa Kiafrika ambao ni watu wetu.
Ndio.
Leo tunatamani hata tutawaliwa na wazungu kwa sababu watu wetu hawako tayari tufe, wao watawale, kuliko wao kuwa tayari sisi tuwe hai hata wasipotawala. Lazima ujiulize unatawala wakina nani kama ukiua wote.
Naam.
Si kwamba wote wanaopinga ni upinzani. Wapinzani ni roho, wapo ndani ya CCM, watu ni wapinzani na wanapinga, japo hawasemi kwa sauti, wengine wanasema kimoyomoyo. Wapo watu ndani ya Chadema wanapinga, wapo watu ndani ya makanisa wanapinga, wapo watu ndani ya misikiti wanapinga. Kinachotakiwa useme ukweli, ukuweke huru duniani na mbinguni, utakuta thawabu yako, kwa sababu unaupigania ukweli na unapigania haki ya Mungu. Mungu anasema Mungu yeye ni haki. Kwa hiyo ukipigania haki ya Mungu, hakuna kitabu cha dini chochote kiwe cha Kiislamu, cha Kikristo ambacho kina support uovu. Vyote vinapinga mauaji, vinapinga mambo ya ovyo yasiyofaa, kuingilia watu kinyume na maumbile, kuwanyanyasa watu hivyo na kadhalika. Yani ni vitu ambavyo kwa kweli kwa mtu yeyote ambaye ana akili timamu na anajua uwepo wa Mungu hawezi kukubali na hawezi kunyamaza.
Naam, labda nikukate kauli tu kidogo. Mtazamaji wa M04 TV hapo basi unaungana nasi, kipindi ni The Political Temperature. Nami hapa studioni ni Vincent Okinda na mwenzangu mgeni ambaye tuko naye hapa anaitwa Bwana Musa Kungu. Chaneli ni ya M04 TV. Unapotazama mahali popote pale, tueleze labda maoni yako kuhusiana na hili swala la serikali kuweza kufunga dini ya inayoongozwa na mbunge wa kule Tanzania, maeneo ya Kawe, anaitwa Bwana Josephat Gwajima. So niambie labda kwenye comment section kwamba unahisije swala hili la kanisa waumini wa matawi takriban 2000 kuweza kunyimwa nafasi ya kuweza kuabudu Mwenyezi Mungu kwa dini yao. Nieleze kwamba unahisije, na pia kumbuka baada ya kusubscribe unaweza ukapiga namba, unaweza ukapiga simu moja kwa moja studioni jinsi sasa hivi tunavyozungumza na mmoja wenu. Nambari ni alama ya kujumlisha 254 794 599 879, alama ya kujumlisha 254 794 599 879. Uzungumze nasi moja kwa moja studioni, tueleze kwamba unahisije masuala haya, manake pia wananchi wa Kenya, wananchi wa Uganda wanataka kuelewa kwamba ni kipi ambacho kinaendelea ndani mwa nchi ya Tanzania, manake hii ni jumuiya ya Afrika Mashariki na hii ni Afrika. Africa is our business. Ndiposa ndani ya M04 TV tunafanikisha hilo. Kumbuka kwamba unapo subscribe unatupa nguvu haswa, unatupa uwezo. Kwa usikose kusubscribe, usitazame na ukakosa kusubscribe tafadhali, kwa sababu hiyo ndio nguvu rasmi ya sisi kuweza kufanya upekuzi na kuweza kurejea kwako na habari ambazo zinatuhusu kiutendeti kutoka Uganda, nchini Kenya na pia Tanzania. Sasa hivi tuko kule Tanzania kwenye swala hili la Gwajima. Naam, Bwana Robert Mwita, upande mwingine tu niweze kukuuliza kwamba unaonaje labda imani, iwapo basi kutakuwa na mtawanyiko wa imani kwamba wana Wakristo watahisi kwamba labda mbona makanisa yafungwe na kuna baadhi ya vitendo ambavyo labda huenda vinatokea katika maeneo ya kuabudu ya Waislamu, nazungumzia msikiti. Huoni kwamba labda kunaweza kukaleta mtawanyiko ama labda ile gap ya kati ya kanisa na dini ya Kiislamu, Wakristo na Waislamu haswa?
Nimetangulia kusema kipindi kile Wakenya tumeingia kwenye kama imekuwa kama kimgogoro, niliwahi kusema na nashukuru kwamba Wakenya walielewa na hawakutaka kufanya mgogoro na wananchi wenzao. Nikatangulia kusema nikawasema tu kwamba na nikawaomba Wakenya tuhurumiane, sisi ndio sisi ni maskini, tunategemeana. Hao viongozi wetu hawajui shida tulizonazo sisi wananchi.
Ndio.
Kwa hiyo tukisema tuanze kununiana, sisi ndio tunaoumia zaidi, kwa sababu wale wana maulinzi yao wanayoyaaminia, wana hata kutibiwa hawatibiwi kama sisi. Kuna kipindi sisi tunaenda Seronga Kenya kutibiwa, nikatolea mfano kwamba unaenda Seronga kutibiwa, unakuta huduma nzuri ya kiafya, unatoka kule umefurahi kwamba hapa Kenya isinge kuwepo jirani, nilikuwa nimekufa, kwa sababu huduma unayokutana nayo kule ni tofauti. Kuna sehemu magaps ambazo Kenya wamepiga hatua kwa kweli, hatuwezi kusema uongo. Sasa nikawaomba, nikawasihi sana wananchi na kushukuru kwamba huko sisi watu tunaoishi mpakani mambo yalikuwa yametulia na hatukuwa na purukushani yoyote, tulikuwa tukipishana, tunasalimiana, na bahati nzuri sisi ni makabila yanayoingiliana. Kwa hiyo ilikuwa ni vigumu sana kuanza kuzozana kwa sababu hata koo ni moja. Sasa hiyo pia imetubeba na imetusaidia kuendelea kudumisha umoja wetu, lakini tuendelee kuwa wamoja hata wakati huu sasa, kati ya Wakristo na Waislamu. Tugundue kwamba kazi ya watawala siku zote ni kuwagawanya wale watu wasiokuwa na nguvu, wanyonge, ili waweze kuwatawala vizuri pasipokuwa wao wamoja. Ni wakati wa sasa sisi kama Wakristo na Waislamu kushikamana sana, ili tusije sisi tukaingia kwenye vuguvugu la mapigano, kwa sababu ikitokea vuguvugu la hivyo watakaoumia ni sisi wanyonge, au viongozi wenyewe wanaweza wakaamua tu wakawa sehemu zao ambazo wao wako safe, lakini sisi je, tutakuwa na usalama gani? Nani atakayeweza kutulinda? Kwa hiyo tuendelee sisi kushikamana, tubaki tusalimiane, Wakristo na Waislamu, tupite kwenye hili tanuru la moto tukiwa tunaomba sana Mungu ajibu majibu. Tunapoomba Mungu ajibu, Mungu yeye ajibu kwa mapenzi yake, na Mungu jibu lake huwa ni sahihi sana na ni la wakati sahihi. Kwa hiyo tusiingie kwenye kusuguana kwa kidini ama kikabila ama kwa njia yoyote.
Naam.
Tubaki kuwa watu wa kushikamana, kuomba, na sasa tujue wakati ambapo tunahitaji ukombozi wetu sisi kama wanyonge tuheshimiwe, watu wasitupeleke wanavyotaka, bali watusikilize sisi wananchi ambao ndo wapiga kura tunaowachagua na tuliowaweka kama kuwapa hiyo mamlaka. Tuambie sisi ndo wenye mamlaka, tukiamua kuwatoa tutawatoa, na tukiamua muendelee mtaendelea. Jishusheni mrudi kwetu ili muweze kutufanyia kile ambacho tuliwachagua mfanye. Haya mnayofanya sio tuliowachagua nyinyi mkafanya. Wakiona tumeshikamana watashtuka na wataogopa, watasema hawa watu hawagawanyiki, hatuwezi kuwatawala kama wakiwa wamoja kiasi hichi.
Robert, ehe.
Huo ndo mimi ombi langu ili yasitokee.
Robert, wewe kama mkazi wa Tanzania na mweledi na imani kwamba kwa nafasi tunayozungumza umepiga kura mara si moja mara si mbili, waweza zungumziaje swala hili kwamba uweza linganishaje zile kura ambazo zimeweza kupita za awali na hizi kura ambazo Tanzania inajiandaa? What is the difference? Like hizi zinaonekana kwamba zina mvuto na mshawasho mkubwa sana. What is the difference? Ama labda tofauti ni gani ukiweza kulinganisha awamu ambazo zimepita na awamu hii ambayo nchi ya Tanzania inaingia kwenye hali ya kuchagua rais mpya tena?
Hakuna uwezo kaniambia naenda kupiga kura wakati naambiwa kila mtu anayesimamia zoezi lote amechaguliwa na mtu mmoja na pia ni mgombea. Hiyo kura yangu itakuwa na thamani kiasi gani? Tunataka wafanye mabadiliko ya uchaguzi ili tukapige kura ambao kura yangu itakuwa na thamani. Na Watanzania mimi niwaambie tusio wapumbavu. Kusema Mabadiliko ya uchaguzi hayana faida kwa chama chochote cha siasa, kwa sababu hatutaenda kuchagua chama hicho, hatutaenda kuchagua chama kwa sababu kuna mabadiliko ya nani. Tutamchagua mtu kwa sababu kuna mabadiliko ya sheria, tutamchagua mtu anayefaa kwa wakati tunaohitaji sisi. Kwa hiyo tutakuwa tumeifanya kura yetu kuwa na thamani. Tunapaswa kuungana na Chadema kwa sababu mimi nasema ukweli, siwezi kusema kinafiki nijificha, sijui. Tuungane na wale wanaodai mabadiliko ya sheria za uchaguzi kwa sababu ndo zinazotupitisha kwenye haya tunayopitia. Ikiwa mtu atakayechaguliwa na wananchi atajua kwamba wananchi ndio wamenipa hii nafasi, na wakiamua sitakuwa nayo, hataweza kufanya mambo kwa akili yake mwenyewe. Atafanya mambo kwa kutusikiliza sisi wananchi, kwa sababu sisi ndo tutakuwa tumemchagua na atakuwa anaamini sisi ndo tuliompa mamlaka yale. Hawezi kufanya holela holela hadi atusikilize, na akikosea akasikia kelele zetu anajua kabisa hapa naenda kukosa kura. Lakini saa hizi bungeni watu wanajadili upuuzi tu, kwa sababu wanaamini kule hata wasipofanya chochote tutawachagua. Mtu ataleta maendeleo kwa lazima, kwa sababu sisi ataamini kabisa nisipopeleka maendeleo sitachaguliwa. Lakini saa hizi mtu anaacha kuleta maendeleo, anakuambia. Nilikuwa naongea na jamaa mmoja wa mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ananiambia bana, sisi tukishapita kwenye chama huku nje basi hatuna shida, tushashinda tayari. Sasa kama tukiwa na nchi ya hivyo, maana yake maendeleo hatakuja.
Ndio.
Mtu atakuwa anaenda anapiga pesa zake, maisha yake yanaendelea, anatafuta tu pesa za kuonga wajumbe ili wamrudishe huku nje tayari. Kwa hiyo ni kitu kibaya, tutatengeneza taifa ambalo halina maendeleo kabisa na taifa lililokufa.
Naam.
Na kama tunataka taifa letu liendelee, viwanda vifufuke, leo tusiwe na changamoto ya ukosefu wa ajira, tuwe na viwanda vya kutosha. Tuweze kufukuzana na nchi ambazo zinakuwa kwa spidi katika kujenga viwanda. Viwanda ndo vinavyo dominate ajira kwa wingi kuliko kitu chochote.
Naam.
Leo vijana wengi wanakimbilia wote kwenye bodaboda, tutambeba nani? Wote tukiwa mabodaboda, nani atambeba mwingine?
Naam.
Kila familia ina pikipiki, nani atamchangia mwingine? Kwa hiyo lazima tuamue kwamba tupiganie mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi ili kura zetu zikawe na thamani.
Naam.
Tunapoenda kupiga kura, watu wakajue kabisa kura hizi za hawa ndo zimeniweka hapa nilipo.
Naam.
Nikishindwa kuwaletea maendeleo, nikishindwa kuwapa kile nilichowaahidi, wataniondoa kwa kura. Siku ya kura sitapata kura. Sasa kama leo tutakuwa tu watu wa kushabikia tu, hao wanaotaka reforms wao wenyewe waendelee, sisi tutaenda kwenye uchaguzi. Mimi nimeshiriki chaguzi za mwaka 2010, 2015. Ni chaguzi ambazo zilikuwa na maumivu makali sana.
Naam.
Nimeshuhudia watu wanapigwa, watu wanakufa, watu wanapita kwenye changamoto nyingi. Kwa mfano Tarime kumekuwa na mambo mengi sana, watu yani mtu anaenda kutangazwa, kuna watu wameshaumizwa sana. Leo mtu anakuambia kwamba tunaenda kupambana hivyo hivyo tushinde, wakati 2020 ameshindwa, alikuwa mgombea ameshindwa kushinda uchaguzi. Kwa mfano mwaka 2020 nilikuwa Serengeti, nilikuwa ni mimi ni wakala katika kituo cha Merenga B, nimesimamia kura za Catherine Ruge kule na akiwa anagombea ubunge.
Naam.
Tumefanyiwa figisu zisizofaa, umle ndani maboksi hakuna kuhesabu kura, tulivyohesabu zikaonekana za system zinakuwa chache, basi wakaja watu wakafanya mambo mambo pale wakatufurusha, ikawa ni ngumu sana. Mimi nikasema hapana, tuhesabu kura, mbona mnafanya mambo ya hivi? Wakanipiga kweli kweli.
Naam.
Kupiga simu ya Catherine Ruge huyo ameshakamatwa, yupo ndani. Sasa leo ukimwambia mtu akashiriki uchaguzi, unashindaje kama imeshindikana 2020 kushinda kwa mbinu hiyo, ukashindwa 2024 kumshindisha hata mwenyekiti mmoja wa mtaa basi ili ionekane wameenguliwa. Wewe unaenda kwenye kituo, wakala wako anaambiwa wewe wakala huyu hatumtambui, ametolewa nje, hana hata simu atakupigia, na kisheria inasema hutaruhusiwa wewe mgombea hata kutembelea vituo vya ujue kura zinaendeleaje kupigwa. Kwa hiyo hata utakaa nyumbani, kumbe mawakala hawapo vituoni. Yaani kuna vitu tusiigize katika vitu serious vya ambavyo ni issue ambazo zinahusu nchi. Tusipende kuweka maigizo, tunawadanganya watu tutashinda, tutatumia, tutakomaa ili tushinde. Umeshindwa kukomaa, umshindishe mwenyekiti wa mtaa ambaye anapigiwa kura sehemu moja au wa kijiji ambao kura zake zinapigiwa sehemu moja, ukashindwa kutuambia mimi nilienda nikapambana nikashindisha huyu mwenyekiti wangu mmoja wa mtaa. Wale watu wote waliohama kwa mfano Chadema, watuonyeshe kwamba wenye viti wa mtaa hata mmoja aliyemshindisha kwa kutumia hizo nguvu anazosema leo atazitumia ashinde ubunge ambao unakuwa na vituo karibia mpaka vituo 100, vituo 180, vituo 40, vituo 30.
Leo umeshindwa kusimama kwenye kakijiji ama kakitongoji kamoja au mtaa mmoja, umshindishe tu mwenyekiti, imeshindikana. Leo ukashinda ubunge. Tuache kutania, tuwe serious kama taifa, tupiganie mabadiliko ya uchaguzi kwa sababu yataleta faida kwa taifa letu sote, wala hayatakuwa na faida kwa Chadema wala kwa CCM peke yake. Litakuwa ni faida kwa wote. Chadema watanufaika, CCM watanufaika, Watanzania wote watanufaika.
Naam.
Lakini sasa tukiwa wapumbavu tunagawanywa gawanywa, eti wao wanaotaka mabadiliko wana uchu wa madaraka. Kwani wamesema kwamba mkifanya mabadiliko lazima sisi tuwe viongozi? Wala wasemi tena. Uzuri Tundu Lissu anasema mimi hata anayeshinda ashinde kwa haki, kwamba jamani, aliyeshinda ni huyu, tutaenda kumlazimisha kwamba ameshinda Tundu Lissu au ameshinda Heche au ameshinda fulani au ameshinda Samia. Tutakubali kwamba kura zilikuwa huru na haki, uchaguzi ni wa huru na haki, kwa aliyeshinda ndiye aliyeshinda.
Naam.
Nani atapata faida? Ni taifa. Huyu anayepigania hata mabadiliko anaweza asishinde kama kura zake hazijatosha, tutalazimisha kwamba ashinde kwa sababu amepigania mabadiliko.
Naam.
Tuhitaji taifa letu lisonge mbele, lazima tuangalie vitu ambavyo vinalisababisha lisisonge mbele. Kitu cha kwanza ambacho kinasababisha taifa la Tanzania lisisonge mbele ni kwa sababu hakuna uhuru katika kupiga kuchagua. Hatuna uhuru wa kumchagua kiongozi tunayemtaka. Tunaweza tu tukapitishiwa kura ya ndio na hapana. Ina faida gani? Unaambiwa mtu anapiga kura ya ndio na hapana, wakati hiyo kura ya ndio na hapana hakuna wakala wa upande zote mbili. Alafu unaniambia sasa nini ambacho yani unaniambia kuna kura ya ndio na hapana. Haya, nani atajua hapana ni nyingi au ndio ni nyingi au ndio ni chache?
Naam, Bwana Robert, labda kuweza kukata tu kauli, sijui labda kwa nafasi nyingine bila kuchukua labda bila kuchukua pande moja au nyingine, iwapo basi mbunge wa Kawe azungumzia Bwana Josephat Gwajima, iwapo basi atatoka mwisho wa siku na aweze kuungana na chama cha Chadema, unahisi kwamba kutakuwa na nguvu ya kuweza kupambana na chama cha CCM ama kutakuwaje basi?
Watanzania tunataka watu wa kweli, wa wazi na wanaoweza kupigania maslahi ya kweli ya taifa, watu wanaojua umuhimu wa Watanzania wenzao, wanaonyanyaswa, wanaoumizwa, wanaoteswa, wanaouawa na wanaopoteza maisha yao kwa uzembe wa kijinga tu. Kwa hiyo sisi, mimi binafsi namkubali mtu yeyote anayesema ukweli, awe CCM, asiwe na chama, awe na kanisa, asiwe na kanisa, awe mpagani, lakini ni kweli. Maana mimi naamini Mungu anasema Mungu ni wa kweli, na anasema nayo kweli itakuweka huru. Sasa Gwajima akiamua kujiunga na Chadema ni kitu bado sawa, kwa sababu katiba haimzuii kuhama chama kimoja kwenda kingine. Pili, ni wakati sahihi, maana wakati wa Mungu si wakati wa mwanadamu. Inawezekana ndo wakati Mungu ameruhusu Gwajima aje Chadema, anapoenda Mungu anaenda kufanya nini katika Chadema? Ama ndo wakati ambapo Mungu anataka Gwajima labda atoke CCM kwenda chama kingine chochote atakachochagua. Hatuwezi kumpangia, lakini sisi tunapenda mtu anayesimama na upande wa haki. Tuko tayari kupambana, tuko tayari kumuombea sana ili Mungu aendelee kumsimamia kwa sababu amechagua haki. Haki huinua taifa.
Naam. Upande mwingine labda, hili labda ni swali la kizushi tu. Mitandaoni kama Wakenya tukimfuatilia sana baadhi ya celebrity, kuna mtu ambaye anaitwa Mwijaku. Tunamjua sana. Sijui kama labda kuna baadhi ya hawa Mwijaku zungumzia Baba Levo, Professor J, sijui kama nao hawa wasanii hawa, sijui kama basi nao wamepewa nafasi ya kwenda labda kuwania ubunge katika maeneo mbalimbali, manake naelewa kila wakati Mwijaku hata kosa kutaja maeneo ya Kizimkazi.
Wasanii, hawa wasanii yani.
Kwanza tu mtangazaji, najisikia vibaya sana kumzungumzia mwanadamu anayemwabudu mwanadamu. Yaani matendo anayoyafanya yanaonekana kabisa ni mtu ambaye ni mpumbavu. Kwa hiyo siwezi kumzungumzia kwa sababu ni kweli wamepewa kule nafasi, naona wanakimbia kimbia kule Baba Levo sio na nani, lakini siwezi kuwazungumzia kwa sababu amelaaniwa amtumainiaye mwanadamu.
Naam. Naam.
Kwa hiyo siwezi kuzungumzia hilo, Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo nikiongelea pia na mimi nitakuwa naingia kwenye shida ile ile.
Na niseme tu kwamba nini, Professor J sio wa hivyo. Professor J ni mtu ambaye hata nyimbo zake ukizisikiliza ni nyimbo za ukombozi muda wote. Anaongea vitu vizuri na amepitia changamoto nyingi, Mungu amemsaidia, amesimama japo hajaimarika sana. Professor J ameugua sana sana sana. Ni mtu ambaye ana msimamo thabiti pamoja na kuugua sana, lakini bado amesalia kuwa mpinzani, lakini Mungu atamsimamia maana anapenda haki. Professor J anapenda haki kiukweli, lakini hao wengine hao wanaoongelea hao ni watu wanaosaidia taifa hili kudidimia, kwa sababu ni washabiki tu ambao hata wajua wanachokishabikia ni nini.
Naam.
Maana mtu anaenda kwenye nini, yani ni kitu kinaudhi kabisa, yani akitakiwa hata hawafai kuwazungumzia, maana wanafanya wanadamu kuwa ndo tegemeo lao.
Naam. Naam, labda kwa swali la mwisho tu mwenzangu Robert Mwita, kwa labda kumwelewesha Mkenya na kumwelewesha Mganda na Mwanaafrika Mashariki. Leo akizungumza na wanahabari Bwana John Heche, naibu mwenyekiti ama makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema ameweza kuweka wazi kwamba chama kitakuwa na siku kadhaa, zungumzia takriban siku 10 na kwa sababu hadi tarehe 13 kitakuwa wazi katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania kikihubiri injili ya kwamba no reforms no election. Labda usiende ndani kabisa, naomba, lakini uweze tu kutaja kwa mtazamaji anayetutazama katika maeneo mbalimbali ni reforms zipi ambazo chama cha Chadema kinataka, na iwapo basi John Heche ataweza kuubeba msalaba wakati ambapo Tundu Lissu anapigana vita kule kotini. Kwa ufupi tu kakangu.
Sio Chadema inataka reforms. Sisi Watanzania tunataka reforms. Tunataka haya mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Tunataka kura zetu ziwe na heshima. Kiongozi anapoenda hata kuapishwa, au anajua kwamba nimeapishwa, nimebeba jukumu la Watanzania wanaohitaji afya, wanaohitaji maji, wanaohitaji barabara, wanaohitaji elimu. Ili twende tukafanya hayo, lazima niende bungeni, ama ni kama ninaenda Ikulu, ninaenda Ikulu kuhakikisha Watanzania hao walionichagua ili nikawape afya nzuri, elimu bora, nikawape uchumi ulio imara. Lazima nitimize hilo, nisipolitimiza hawatanirudisha kwenye kiti hiki. Kwa hiyo aende yeye awe anawaza Watanzania kuliko kujiwaza yeye na familia yake, namna ya kuiba, namna ya kukwapua mali, namna ya kubinafsisha vitu. Kingine kwenye hilo nafikiri nimejibu sawasawa, kwa sababu reforms ni za Watanzania, sio za hata ukiangalia tume nyingi zilizoundwa zilisema hatuwezi kuwa na vyama vingi alafu mfumo wa uchaguzi ni wa chama kimoja.
Naam.
Yaani mfumo wetu wa uchaguzi ni wa chama kimoja, kwamba mwenyekiti wa tume ya uchaguzi anateuliwa na rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, watu wake wote mtiririko ni wateule wa rais. Sasa wa Chama cha Mapinduzi ni wateule wa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu anayewateua ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Alafu niambie tunaenda kwenye uchaguzi wa namna gani? Si unapewa maelekezo tutangaza fulani, na sheria inasema tume ikitangaza imeisha, hakuna pa kuwashtaki waliotangaza. Wao wameshtaki kwa makosa kwamba walikuwa na kura 500,000 wakatangaza wa kura 100. Hiyo ndo ngome imefia hapo, hauna pa kuwapeleka. Sasa uwezo ukaniambia watu unawakinga ili wafanye nini? Ili watende uovu.
Naam.
Kwa hiyo tukawapate watu ambao watatupa kitu tunachokihitaji, lazima kuwe na sheria ambazo zinamfanya aogope kwamba Watanzania nisipofanya wale wanaoyataka hawatanirudisha, wataniondoa. Kwa hiyo sasa ndio njia pekee yake ya kuweza kutukomboa.
Naam.
Tusichukulie kwamba hii no reforms no election ni ya Chadema. Tukichukulia kwamba ni ya Chadema tutapotoka. Sisi ndio tutakaopoteza, sisi Watanzania.
Lakini
Maana
waendeshaji wa ajenda hii ni wanachadema. Kwa labda ningependa tu uweze kutaja moja kwa moja baadhi ya zile ambazo labda unaweza zitambua kwamba ni reforms zipi ambazo wanachadema wanaongoza kupigania kwamba no reforms no election, ni zipi labda kuzitaja tu.
Kinachopiganiwa nimejaribu kueleza kwa upana. Kinachopiganiwa ni kitu kimoja, kwamba tunataka mabadiliko ya sheria za uchaguzi. Sheria zile hatutaki wale watu wa tume wao wateule wa chama kimoja, wao wanatakiwa wawe mixer. Kama basi itasema wawepo majaji sawa, wawepo watumishi viongozi wa dini sawa. Kama itasema basi kila chama kitaweka mtu wake na wote power iwe ni power ya kulingana, asiwepo mwingine kwamba huyu ndiye atakuwa na last say. Wao tu ni watu ambao wanaweza wakawasimamia, alafu awepo mtu ambaye ni mmoja ambaye ni mtu huru kabisa atakayeenda kutangaza yale matokeo.
na kusiwe na kinga kwamba akitangaza hakuna kupinga mahakamani, na tunaamini mahakama ndio chombo cha kutoa haki. Sasa unafiki tulionao, tunaamini mahakama ni chombo cha kutoa haki, lakini tunazuia watu wasitafute haki mahakamani. Sasa hiyo mahakama inakuwaje chombo cha kutoa haki kama hawezi tuenda kutafuta haki zetu mahakamani tena? Tumezuiwa tena na kwamba hata ukienda mahakamani hutaipata ile haki kama umeipoteza. Kwa hiyo tuache unafiki, tuseme tu ukweli. Sheria wanazozitaka Chadema ni kama hizo, kwamba vyombo vile viwe huru, visivyoweza kupokea maelekezo kutoka kwa chama chochote, kwamba mfute huyu muondoe huyu.
Naam.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaweza vikalisaidia taifa letu, sio vinaweza vikawasaidia Chadema. Nimependa tu kusema mimi napenda kuwa kwenye upande sahihi ambao naamini kwamba ndio sahihi, kwamba vitu hivyo vitasaidia taifa letu, vitatusaidia sisi wa Tanzania, vitawasaidia ninyi wa Kenya.
Naam.
Hamtakuja kwa shida, hatutashindwa kutembeleana, tutatembeleana kama tulivyo na Jumuiya ya Afrika. Hii Jumuiya ya Afrika Mashariki labda ni mtoto ambaye hajasoma historia ya Afrika Mashariki ndiye anaweza kudhani imekuja kuzaliwa juzi. Hii imekuwepo tangu utawala wa Mjerumani, na hata shilingi pesa tuliyokuwa tunaitumia ilikuwa iliyokuwa inatumika ilikuwa inaitwa Afrika Mashariki. Ndio maana kulikuwa kuna watumishi wa Marekani wa Mjerumani ambao walikuwa, mimi babu yangu amefanya kazi Kenya, amefanya kazi Nakuru akiwa mwanajeshi wa jeshi la mkoloni la Mjerumani.
Naam.
Sasa ni wakati huo, na walikuwa wanatoka huko wanaenda mpaka Mbeya, wanapelekwa Tukuyu kule, wanapandishwa wanaenda Kigoma, wanaenda wapi na wapi, wanapelekwa maeneo tofauti tofauti, Uganda huko wameenda pote, walikuwa wanahamishwa hamishwa wanapelekwa. Kwa hiyo East Africa ilikuwa ni nchi moja wakati wa utawala wa Mjerumani, imekuja kugawanywa wakati wa utawala wa Mwingereza, ndiye amekuja kuibalance balance akaigawanya hivi ikakaa kama ilivyokuwa baada ya ule mkutano wa Berlin.
Naam.
Sasa sisi ni ndugu, ndio maana leo kuna Mtanzania ambaye ni Mkuria na kuna Mkenya ambaye ni Mkuria, kuna Mtanzania ambaye ni Masai na kuna Mkenya Masai, kuna Mtanzania Mjaruo na kuna Mkenya Mjaruo, kuna Mtanzania ni nini hawa wa hapa Tanga hawa
Naam.
na kuna hao Wameru hawa, kuna Wameru wa Kenya na Wameru wa Tanzania.
Ndio.
Leo tunawezaje kutenganishwa na watu tu kwa maslahi yao? Hatuwezi kutengana sisi. Kwa hiyo hii ikitokea itakuwa na faida kwetu sote. Kuna vitu vitaenda kuondolewa ambavyo vinaenda kukaa vimewekwa kwenye mfumo wa kimaslahi ya mtu, kwamba anaona wale wengine watamzuia kutawala, kuwanyanyasa hawa, kwa sababu huyo ataenda kukemea. Nikwambie tu kitu kimoja, mwaka 2015 Raila Odinga mimi ndio nilipomchukia pale.
Naam.
Kiukweli kabisa niseme moyoni, pamoja na yote aliyoyafanya Kenya huko, baadaye pia ameonekana
Mwaga moyo, mwaga moyo kakangu.
alikuja Tanzania akapigia kampeni Chama cha Mapinduzi.
Naam.
Hakuna mtu alimkamata kwamba anakuja kuingilia mambo ya nchi ya Tanzania. Alikuja akapiga kampeni akaondoka.
Naam.
Lakini tukadharau sana kwamba mpinzani unaunganaje na chama tawala kuwapigia kampeni, na wewe kule kwenye nchi yako. Na Mbowe nafikiri kipindi kile alikuja akaungana pia na Uhuru, kwa sababu Raila amechokonoa akasema basi kumbe huyu naye sio mwenzetu, kumbe bora tuungane na Uhuru ndio enda anaweza akawa mwenzetu na sisi.
Naam.
Kwa hiyo ni kitu kibaya, tuungane kwa ajili ya kuzikomboa nchi zetu.
Naam.
Hawa watawala wa sasa wamekuwa wabaya kuliko hata wakoloni, kuliko hata wale wazungu waliokuwa wanatawala.
Naam, labda tu wewe kwa maoni yako ya mwisho tukimalizia, kakangu Robert kutoka maeneo ya Tarime, Tanzania, wazungumziaje labda hii kesi ya mwenyekiti wa chama cha Chadema? Ni kesi ambayo huenda ikaisha kwa wakati ama huenda ikakaa ili kuleta ule mchanganyiko kwenye nyumba ya Chadema, labda kwa ufupi tu.
Haitajarisha kesi itakaa muda gani, lakini cha msingi naamini Mungu majibu yake ni hakika, na wale watesi watakwenda kukutana na mkono wa Mungu mwenye nguvu. Hawataamini kitakachowatokea. Ndicho ninachoweza kusema tu, sababu wanajua wao wanachokifanya sio haki, wanajua kabisa uonevu mkubwa wanaoutenda. Yule ni mtu wa haki ya Mungu, kwa sababu anaopigania ni haki. Hajawahi kusema anadhulumu mtu, hajawahi kusema labda, yani mimi kiujumla yani nashindwa nieleze kwa nguvu gani, kwa sababu hapana sehemu anasema jamani, Mimi nataka kuanzia leo mnitangaze kuwa rais. Anasema twende tukabadilishe sheria za uchaguzi. Kusema kubadilisha sheria za uchaguzi ni kosa? Kwani simbadilisha? Kwani ukibadilisha, kama wewe unaamini watu wanakupenda, badilisha. Twende kwenye kura za wazi na haki na huru, tuone nani anakubalika, nani anapata kura nyingi, nani hapati. Sasa wewe mtu anasema tubadilishe mfumo wetu wa uchaguzi, tutengeneze kura ambazo Mtanzania atafurahia kupiga kura. Leo Watanzania hatufurahii kupiga kura kwa sababu kuna mtu anakwambia sasa hata nisipopiga si watashinda, kwa sababu kura imekosa thamani. Kwa hiyo cha kwanza mimi niseme tu kwamba siwezi kusema kwamba huyo watakaa naye mpaka wakati wa Mungu, lakini wakati wa Mungu ukifika hataweza kukaa naye. Mungu ni Mungu tu, wala Mungu hadhihakiwi. Mungu kama aliweza kumwepusha Tundu Lissu asife kwa risasi zote zile, Mungu hawezi kumshinda kumtoa kwenye mikono ya manyang'au, wanyang'anyi, wezi na wauaji.
Naam.
Hawezi kushindwa. Mungu ataenda kusimama na hapo ndipo tutamuona kumbe yupo Mungu wa kweli awezaye kupigania juu ya wenye haki wake. Wala hapo hiyo ndugu yangu, hata usio na wasiwasi. Anasema mateso ya wenye haki ni tanuru ambalo linamfanya mwenye haki kustawi na kuwa imara zaidi ya pale alipokuwa. Ndio maana Tundu Lissu yupo gerezani, anatoka mahabusu anatabasamu, anatoka mahabusu ana nguvu, anatoka mahabusu ananyoosha mkono, anasema tuendeleeni, tupambane, mapambano yaendelee kwa sababu haki bado haijapatikana. Kwa hiyo lazima tuangalie, je, anayeonewa anastawi, anayeonea amenyong'onyea? Lazima Mungu atajibu kwa wakati wake. Tumwachie Mungu kwa sababu tupo kwenye maombi kwa ajili ya Mungu atende sawasawa na mapenzi yake. Hata kama atatenda kadri anavyojua yeye, mapenzi ya Mungu mimi nitayaheshimu na nitasema Mungu mapenzi yake yatimizwe, lakini naamini Mungu atakuwa mshindi na wabaya waovu wataaibika.
Naam, waovu wataibika. Huyu mtazamaji wa M04 TV, huyu ni Bwana Robert Mwita kutoka maeneo ya Tarime, Tanzania. Manake hapa nchini Kenya, kule nchini Uganda, wananchi wanataka kujua kwamba kulikoni Tanzania, ndiposa tunachukua maoni ya moja kwa moja kutoka kwenye ground. Amekuwa akizungumza nasi kwenye masuala mawili matatu kuhusiana na kanisa la Gwajima kuweza kuzuiwa, kuweza kupeana labda kuendelea mbele na huduma zake. Ni sio huduma za kiserikali, bali ni huduma za kiungu na zinaongozwa na Mwenyezi Mungu haswa. Hilo ndilo swala ambalo tumekuwa tukizungumzia. Iwapo basi unajiunga nasi, subscribe kwenye channel yetu hapo kwenye mahali ambapo umeandika subscribe. Iwapo ni mgeni, subscribe, maanake unatupa nguvu zaidi nasi tuweze kuungana nawe moja kwa moja tunapopiga research, tunapofuatilia masuala moja ama mawili matatu, tunapata ile nguvu ya kujua kwamba tutaenda wapi na tunakupata saa ngapi. Kila tunapoenda live utakuwa unaona na unaungana nasi. So subscribe, usisahau, karibisha wenzako jioni hii ya leo. Ninajua labda siku inaelekea kuisha, lakini wakaribishe nasi tuweze kutoa huu ujumbe ama tuweze kupata huu ujumbe moja kwa moja. Studioni ni ndani ya vituo vya M04 TV. Mimi wako Vincent Okinda, mgeni wangu azungumzia Bwana Musa Akungu. Nyuma ya kamera ameweza kuketi kijana mmoja azungumzia Silas Aboge ambaye ndio producer wa show hii hapa ndani ya M04 TV. Kwa subscribe usisahau, na pia pale kwenye mtandao wa Facebook bonyeza alama ya follow, tunapatikana.